John Raphael Bocco, legend,
Dakika 18 zimetosha tu kwa John Raphael Bocco kuweka kambani mabao mawili kwa Simba.
Captain,
Mimi nachotaka timu yangu kwanza ishinde na nguvu nyingi nazozifanya ili tuweze kupata pointi 3.
striker.
Kwa Shomari Kapombe, naeka ndani alipokuwa Chama na uruka Bocco! Goal number 61! Papa John Raphael Bocco!
Asante John Raphael Bocco, shujaa anaishi. Mikono inatetemeka baridi, moyo umekumbwa na gagaziko, macho yamefunikwa na machozi na ukali wa ndimu unashindwa kusimama madhubuti. Ni mithili ya samaki mwenye mengi ya kunena, angalifunda la maji la mtawala kinywani kwake. Katika kila jua linapochomoza, tunatawaliwa na nyakati mbili tofauti. Zipo nyakati za furaha zilizosawajika na amani, na zipo nyakati za huzuni ambazo hutuachia mifupa nafsi zetu za shauku, ni kutozipa talaka rejea nyakati zinazotupa unyonge na kutunyanyasa mitima. Katika magharibi moja ya soka lake tayari alishapoteza kutumainiwa, akapoteza mvuto kwa watawaliwa wa hisia waliochagua kusimama naye. Wakamwona kituko, hawakumpigia kelele na vinubi na makofi ya ushujaa tena. Ni nani aliyejua tena kuhusu yeye? Si tu kwa uzima wake, angali mapenzi yameyeyuka moyoni mwake. Ni kama ametupa ujumbe kuwa inatosha kwake kukimbizana na vijana wa makamo. Daruga ya uchanja ya mifumo ya kuichora vitabuni, ni kama tunamuona John Bocco akionyesha ishara ya vidole pale benchini. Tunamuona Bocco aliyevalia moka na kofia ya pama yenye kumfunika utosi wake. John Bocco atakayesimama kama Musa na kuwapeleka watu wake kwenye nchi ya ahadi. Kwetu atabaki kama lejendi aliyeacha alama kwenye soka la Tanzania. Jina lake amelichora kwa muhuri wa moto kwenye kuta na majabali. Atasimuliwa katika vizazi kama wanavyosimuliwa malejendali walioziacha nyakati zao nyuma ya kisogo. John Bocco, shujaa anaishi, alama moja ya washambuliaji bora tuliowahi kuwaona. Kwao atasimama kama John Raphael Bocco na kwetu atasimama kama shujaa anayeishi, legend. Makala hii imeandaliwa na Saru Mpelembo na kusomwa nami Tatu Mshamu.